Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena ibada ingine. God is good all the time, God is good. Karibu sana tusikie neno la Mungu. Ni usiku mwema, Mungu ametulinda vyema. Karibu sana na tuombe. Baba wa mbinguni, asanti kwa usiku wa leo, asanti kwa kutulinda, asanti kwa kila siku umekuwa pamoja na sisi. Asanti kwa msikilizaji yote ananisikiliza mahali popote alipo. Asanti Mungu kwa neno lako Yesu. Ninaomba Baba, hii neno likabariki watu ambao wanasikiliza, watu ambao wanatazama mahali popote walipo, neno lako likaende likawabariki Baba. Baba, tubariki usiku wa leo, hii neno liwe na ukombozi, yule mtu abarikiwe, yule mtu akombolewe, yule mtu aponywe. Mungu, enda ukaponye yule mtu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nikaamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni usiku ambao Mungu ametuwezesha kufika, na si kawaida kuwa na siku na wakati, inagharamia mkono wa Mungu. Ninakukaribisha sana kwa neno la Mungu usiku wa leo. Ni wakati mwingine nimefika, lakini nashukuru Mungu. Tunasema ya kwamba hatuketi chini, tutaendelea na Injili kwa sababu Mungu alifanya kazi usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Pia sisi tunamshukuru kila usiku na mchana, akitupea nafasi ya kupeleka kazi yake, ya kuhubiri injili yake, tunamrudishia shukurani, maana ametuambia ya kwamba ametuita sisi wote hapa duniani. Hakuna mtu ana kazi ambayo Mungu alimpatia. Kwa hivyo msikilizaji, mahali popote unanitazama, jua ya kwamba Mungu amekuita na wewe ni wa Mungu, na wakati Mungu atakuja hautamwambia kwamba haukuitwa na yeye, maana neno linasema ya kwamba tutalipwa kila mtu na kazi yake, na wakati Mungu atakuja utamwambia ulifanya kazi ya gani. Si ni vizuri uwe na kazi ambayo ulikuwa unafanyia Mungu? Hata maombi ni Mungu, ni kazi ya Mungu. Hata kuombea nchi yetu ni kazi ya Mungu. Hata kuombea watu ni kazi ya Mungu. Wakati unaombea rafiki yako, wakati unaombea watu wale wagonjwa, wakati unakuwa na time ya kuambia Mungu, kumbuka ile family, Mungu kumbuka ile shule, Mungu kumbuka nchi yetu, Mungu kumbuka, yani kila unakuwa nafasi mzuri yako na Mungu ya kumuita, ni kwa sababu ya nyumba yako, ni kwa sababu ya mwili wa Yesu Kristo, kanisa. Imagine rafiki yangu, hiyo bado ni kazi ya Mungu. Tuingie kwa neno, tuone Mungu anasema aje jioni njema ya leo. Maana sisi wote tumepewa hili neno la Mungu. Tuieneze, yani tuipeleke kila pahali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutasoma neno ambalo liko katika Yoeli 2 chapter 2 verses 28. Na neno linasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Amen. Wanaume kwa wake watatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Bwana Yesu asifiwe. Wake kwa waume, wazee kwa watoto, wote wamepewa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba wanaume kwa wanawake katika siku zile zile nitaminimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndio Mungu amesema kwa neno lake ambalo yeye mwenyewe ndiye alileta, na yale Mungu anasema kwa neno lake hakuna mtu anaweza sema hapana. Kwa hivyo wewe unanisikiliza mahali popote unanisikiliza, Mungu anakuhitaji na anasema ameita watu wote duniani hii. Kwa hivyo Mungu akikuja, wakati atakuja kuchukua kanisa, kuchukua wale walifanya kazi yake, yani duniani yote, maana kila mtu atalipwa na kilomita ile ulienda, ulifanya nini, ulimtumikia Mungu na njia gani, kazi yote ulifanya itakuwa mezani ya Bwana. Yeye ndio Mungu anajua kazi zile sisi tunafanya. Yeye ametupatia kazi, lakini wewe umefanya kazi gani kwa Mungu? Wewe mwenyewe Mungu anasema, neno lake linasema ya kwamba atamimina mafuta wanaume kwa wake watahubiri, vijana wataota ndoto. Na imagine mahali ulipo, pengine ulijidharau ukasema ya kwamba mimi sina nafasi ya kufanyia Mungu kazi. Mungu ni wewe anakuita jioni njema ya leo. Anakuambia kazi yake ni mingi sana. Kazi yake ni ya Mungu ni mingi, lakini wafanyikazi ndio hawaonekani. My sister and my brother, wherever you are, Mungu anasema ya kwamba kwa kazi yake amepea kila mtu ambaye amekiri Kristo kwamba ni mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ulipo, kazi ya Mungu, kila mtu kuna ile kazi amepewa na Mungu. Yaani sisi wote tumepewa kazi ya Mungu. Maana neno la Mungu ni uzima wa milele. Na yeye akikuja, atakuja kwa wale walimtumainia, wale waliufanya kazi yake. Na sasa Mungu akikuja siku ya leo, my friend, utamwambia aje? Ni neno au kuona? Neno linasema ya kwamba Mungu amemimina anointing yake kwa mtu yote amekiri kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu mahali popote ulipo, my sister, my brother, angalia, tafuta Mungu. Rudi kwa Mungu. Mpee Yesu roho yako. Kubali Yesu awe rafiki yako. Mungu ako na kazi ambaye amekupatia. Usipotee, usidanganywe ya kwamba haufai kufanyia Mungu kazi. Wewe ndio Mungu anataka mahali ulipo. Maana neno lake linasema ya kwamba wakati atakuja atatulipa kila mtu na kazi yake ile alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Matthew 26 hapo verse 6, neno linasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba yani Mungu alithibitisha ya kwamba kuna yani mwanamke ambaye alifanya kazi ya Mungu na yani akiwa yani alipendeza Yesu, kazi ambayo Yesu huyu mwanamke alimpendeza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akampendeza Yesu kupitia nini? Hebu tuingie kwa neno, nisiseme yangu, iwe ni neno la Mungu, maana tubarikiwe jioni njema ya leo. Matthew 26. Huyu mwanamke Matthew 26 verses 6 to 13, huyu mwanamke aliminimina mafuta yake kwa Yesu, na Yesu ikakuwa kumbukumbu kwa watu wote ya kwamba wanawake wanaweza hubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, yani Yesu, huyu mwanamke alionyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Alionyesha upendo wa ajabu, kusafisha Yesu, kumpaka mafuta, kumpangusa vumbi yote. Imagine. Kwa hivyo hata mwanamke mahali popote hapo amepewa kazi ya Mungu, ana nafasi ya kumfanyia Mungu kazi. Hata mtoto mdogo mahali wherever you are, mtoto mdogo hata yeye ako na nafasi. Vijana wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mtu amepewa nafasi, amechaguliwa na Mungu.
Na imagine pengine wewe ulisema ya kwamba wewe hauna nafasi, na pengine kuna nini, kuna mahali unavaa uende ushikilie kwa kazi ya Mungu. Kwa hivyo tafuta mahali popote unaweza ingia kwa kazi ya Mungu, umfanyie Mungu kazi. Ombea nchi yako, ombea watoto wa shule, ombea wazazi, ombea wachungaji, ombea mwili wa Yesu Kristo. Angalia ile kanisa Mungu, angalia ile family, angalia wale watoto, angalia wao wako hospitalini. Jehova Jire, Mungu wa Israeli, kupitia neno la Mungu, Mungu ataona moyo wako. Mungu yeye anakupenda. Mungu anapenda wale watu.